Hali namna gani hapa? Kwa mbali nampata Nuhu Bakari, shairi kuhusiana na bei ya mafuta.
Mafuta naona imeturamba.
Mafuta imeturamba. Imeturamba. Baadaye utapata kitengo cha Chemsha Bongo naye Tom Kims Baraza akiwa kule eneo la Nanyuki. Lakini studioni Hassan Mwana wa Ali, Jumamosi ya leo sipo peke yangu, ninaye mwenyekiti wa timu ya AFC Leopards mwaka 2074, Titus Sakwa atakwenda kuitizama Ingwe ikicheza dhidi ya Muhoroni yake Adagala, lakini kwa sasa anakuza lugha. Watarajie nini leo mjomba?
Uundaji wa maneno.
Uundaji wa maneno.
Naam.
Alafu mbona macho mekundu mekundu, ni bei za mafuta hizi?
Nimelia usiku kucha.
Oh.
Kwa nini bei za mafuta zimepanda?
Ehe.
Lakini ndio kinatoramba.
Unaweza ukatusaidia labda na ushahidi kwamba ulilia machozi mbali na uwekundu tu wa macho?
Wacha.
Maana visababishi ni vingi vya macho kuwa mekundu.
Oh, kwa mfano moja.
Kwa mfano matumizi mabovu Chisaga.
Ya ya
Nazungumzia Chisaga, huyu alinilisha Chisaga kule Kisii. Jeff Mariba kwa mara ya kwanza ametua katika studio za Radio 47. Karibu sana na jamaa watarajie nini leo hapa?
Jamaa watarajie aina za michezo.
Aina za michezo. Aha. Ila baba na mama na watoto ama?
Kukiwemo kandanda, voliboli na mingine mingi.
Aha, netiboli, pete Ehe. Na anazungumzia michezo leo Eugene kule Marekani, mkondo wa mwisho wa Almasi, tunawatakia kila laheri Omanyala, Faith, kina Mora na wengi wengineo. Nikitaja Mora, huyu ni Mora. Huyu sasa ni mwalimu, ni mwandishi na vile vile ni mtangazaji na ni mwanamichezo. Mwanamichezo ukiona Amope huwa namtaja Andunje, mnashangaa Andunje, ninarudi Andunje. Mathias Momanyi, mzee mzima, mwanahabari mtajika pale KBC, leo ametutembelea. Karibu sana baba, na unajisikiaje bwana?
Nashukuru zaidi baba. Kazi kuntu tu na tumekutana angalau tusemezane, tuambizane kisha tujuzane tu kwa kina zaidi.
Aha. Sasa huyu ndiye waziri wa mafuta. Anamiliki kisima cha mafuta. We angalia uso.
Sikiliza propaganda tu.
Ameupaka mafuta aina ya diesel.
Propaganda za fake news, propaganda za fake news mkiza huyu.
Karibu mzee mzima. Nimalizie na Beatrice Maganga, msomaji wetu wa habari asubuhi ya leo. Maganga amerejea baada ya likizo fupi ya miezi mitatu.
Mitatu naam.
Likizo fupi na amerejea, anapendeza kwa kweli, anakusomea habari hata kama bei ya mafuta imepanda, anavyokusomea habari Maganga, we mwenyewe unashuka. Maganga, jamaa unaambiaje kwenye bahari ya elimu?
Mi nitawaambia waendelee kutegea. Hata mi nimekuwa nikisikiliza nikiwa nyumbani na naona Hasani mnafanya kazi nzuri hapa, na basi bila shaka Kiswahili kitukuzwe. Nichezee huo wimbo tafadhali, mzuri sana.
Kiswahili kitukuzwe.
Naam.
Ah, utapata.
Eh.
Mami, unachoomba mimi nakupa. Alafu naona madini shingoni. Baadaye watakuja wanafunzi kitengo cha nani mkali. Ameingia tayari mshairi wetu kujificha hapo. Ameingia kuchelewa, ndio maana amekuja maeneo ya DJ Waridi Tamu. Pia ana wimbo, ana shairi. Karibu Radio 47 kwa mara ya kwanza Lakini amekuwa nasi upande wa runinga sana, na ni pia mwanahabari, ana mambo mengi, mwanafilamu, ana mambo mengi sana.
Niko mara.
Karibu sana.
Asante.
Kwa hiyo Radio 47 tunasemaje wangwana hapa? Ndipo. Santa.